Yo, Astara Vaste, Astara Vaste, Astara Vaste, Astara Vaste, wapi unakwenda nikufate, usiache nikaenda nikamate, onyesha ulichopewa ili nidate, kwako nimeleo usiniache, tafurahi ukiridhika na kupata raha, nipe dry moko fanya fastama, iwe na Ibongo ama Kampala, kote tutafika usiwe na papara paparaz, piga picha shazi niweke wazi, mimi na huyu manzi tuna date et you wanna know more about sex? Yes, basi tutacheza na kusweti. Ket, it's your boy AZMA, the African Ambassador, King of Love Stories. Niko ndani ya Global TV, natambulisha wimbo wangu mpya kabisa unaenda kwa jina la Kidedea. Kidedea kwa wale wasiojua ni shangwe. Ni shangwe, ni wimbo ambao unahamasisha shangwe ya ushindi. Tangu nimerelease Astara Vaste, nimerelease Garagasha, I think this is the right time ya kuwapa Kidedea.
AZMA, the African Ambassador. Hapa natafuta mahela, sijaja kutafuta masela. Baada ya mida ya kazi, naruka magoma ya uswazi. Nionjeshe utamu kusudi, nishikwe na hamu nirudi. Usicheze kizembe utabugi, nifanywe nipandwe na mudi. Simama dede, luka debe. Hey, kidedea. Hey, kidedea.
Kwa watu ambao hawajajua historia yangu, kwa ufupi historia yangu ya music, nimeanza music rasmi 2008. By that time nilikuwa ndo nataka kujoin chuo cha IFM, nimesoma IFM pale, so nilikuwa nimeanza mziki chuoni, nikianza taratibu nilirelease ngoma kadhaa kama My Name is Hip Hop, Tuongee, Bongo Flava Inakufa na nyingine. Na 2013 nikarelease albamu yangu ya kwanza niliyoifanya nikiwa Tamaduni Music. Tamaduni Music ilikuwa ni joint ya wanamuziki kama 50 60 hivi wa hip hop wanaofanya music ya hip hop, na mimi nikiwa miongoni mwao, na nilifanikiwa kurelease wimbo kama Kipimo cha Penzi. Ni wimbo ambao ulihit sana na ulipata support kubwa karibu kila sehemu. So from there nikaanza kufanya kazi zaidi, nikaenda Kenya, nikaenda Uganda, na baada ya muda mrefu wa kuangalia market yangu nikachange, ndo nikaleta ngoma nyingine ambayo imeniintroduce kwa Watanzania wengi na Wanaafrika kwa ujumla, kwa sababu imechezwa kwenye platform zote kubwa, ambayo ni Astara Vaste. Baada ya Astara Vaste nikaja na Garagasha ambayo nimefanya na Mheshimiwa Sugu ambaye ni mbunge wa Mbeya, pamoja na Izo Business na Bella Music.
Garagasha, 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 wo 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 wo. Garagasha, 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 wo wo wo.
Kuhusiana na Tamaduni Music, Tamaduni Music sikutoka kwa sababu hata wakati naingia hakukuwa na taarifa yoyote, ila ilikuwa ni movement tu ambayo tumeanzisha watu wengi, ukiwemo kina Nikki Mbishi, One The Incredible, Songa na wengine wengi. So tulianzisha ile movement, ilifanikiwa kwa sehemu yake, lakini ikafikia stage ikawa yani haiendelei, ime stuck somewhere. So from there mimi nikaona ngoja niendelee push movement zangu. Kwa hiyo sijaondoka Tamaduni, ni watu ambao tunawasiliana, lakini kila mtu sasa hivi anafanya kazi zake zaidi. Naona na ni kwa wengi zaidi, watu wengi wanaendelea kufanya kazi zao, lakini Tamaduni ipo, na kwa sababu Tamaduni ni movement tu ya wana hip hop. Wana hip hop hatuwezi kuwa sisi tu, so wako na wengine wengi ambao wanaendeleza Tamaduni. Sema imekuwa haina nguvu kama kipindi kile tuko watu wengi. Kikubwa nafikiri ni mabadiliko. Niko na album like kama album tatu ambazo hazijatoka. So ukiacha hizo album ambazo hazijatoka, nimeona ni mziki fulani ambao uko tu dominant. Lakini nilivyotembea kidogo nikapata kuona mziki kama umebadilika. Watu wanataka kitu fulani ambao kinaweza kikagusa age zote, na age zote wanataka kitu ambacho kiko between dancehall, zouk na hip hop. So ndo nilianza mabadiliko kwenye Astara Vaste. Astara Vaste nikafanya mabadiliko ya midundo yangu, nikaleta midundo ambayo inaweza kuchezeka, ambayo midundo mtu yote anaweza kuimba, na nilivyomuongeza na Belle 9 nikaleta impact kubwa zaidi. So kwenye Garagasha ni hip hop, lakini niliamua kuboresha video, nikafanya video ambayo ni classic video nzuri, Na sasa hivi kwenye Kidedea nimebadilisha pia ni beat, but mimi ukisikiza na rap the same, nafanya rapping kama ninavyofanya kwenye ngoma zingine, lakini nabadilisha zaidi beat na kujaribu kupata coverage ya watu wote. Na Kidedea target yake kubwa ambayo nimetarget ni kwamba ni dancers. Nataka mziki ambao watu wanaweza kudance, especially sio watu tu wa mtaani, dancers wakaweza kudance ngoma yake na wakawa wako na uwezo wa kuipenda na kuitumia. Lengo kubwa la kusoma ilikuwa ni si kwamba niajiriwe. Watu wengi unapozungumzia mantiki ya kusoma, kila mtu anafikiria mantiki ya kuajiriwa. Lakini mimi nilikuwa nasoma kwamba nataka nisome niweze kumanage kitu changu ambacho nakifanya. Dream yangu kubwa ni kuweza kujiajiri na kuweza kuanzisha investment nyingi za kwangu mimi kama mimi. So lengo langu la kusomea mambo ya fedha ni kwamba niweze kumanage, kwa sababu unapofanya music haiko alive pasipokuwa na pesa. So kitu kikubwa kwenye music ni pesa. So kwa sababu music ni biashara. So nilisomea hiyo ili niweze kumanage mzunguko wangu wa mapato ambao naweza nikapata kupitia kitu ambacho nataka kukifanya, na niweze kubuni vitu ambavyo vitaweza kuwa labda tofauti na wanamuziki wengine. So hiyo ndio ilikuwa target yangu kubwa. So far na apply ambacho nimekisomea. Kita si producer wangu tu, Kita ni producer wangu, Kita ni brother wangu, Kita ni mentor wangu kwenye music. So sijaacha kufanya naye na haiwezi kutokea mimi nikaacha kufanya kazi na Kita, but kufanyaji wangu wa kazi na Kita haunizuii kufanya kazi na producer mwingine yoyote. Ndio maana hata nilipokuwa na Kita toka mwanzo bado nilikuwa naweza kufanya project za Tamaduni Music. Yeah, kwa hiyo Kidedea ni project ambayo imenikutia njiani. Nilikuwa nimeenda Kenya kwa ajili ya kufanya project yangu nyingine, nimefanya na mzungu kutoka Israel anaitwa Gilad, anaishi nchini Kenya. So nikiwa nafanya hiyo project Kenya kukatokea issue ya uchaguzi. So baada ya kuona uchaguzi una take habari na kuanza uchaguzi zaidi, nikabidi nisitishe kurelease hiyo project. Ndo wakati niko hapo nikasema tangu nimerelease Garagasha ni muda mrefu umepita. So nikaamua kufikiria project nyingine ambayo naweza nikarelease ikaingiana na mazingira hayo. Ndo nikafikiria sana mazingira ya Kidedea. Kwa Kidedea nikaanza kufanya audios nikiwa Kenya, nikasema nirekodi huku ili nikirudi Tanzania nimalizie video, na ndo nilichokifanya. Kwa hiyo Kidedea nimeifanya na producer nikiwa Kenya, nikienda kufanya kazi ya nyingine hiyo ambayo nimefanya na huyo mzungu ambayo imetengenezwa na Kita. Kidedea ni wimbo ambao nilikuwa na idea nao toka siku nyingi. Nilikuwa na idea kufanya wimbo tu wa Kidedea, lakini nilikuwa nawaza kufanya katika beats za hip hop. Yaani iwe ni beat ya hip hop ndo nifanye Kidedea. Lakini kutokana na time ambavyo ilikuwa inaenda, nikajikuta saizi watu wanahitaji sana music ya kuwa danceable.
Kiuno umepewa na mama ndo kinaleta lawama.
Nikafikiria hiyo idea ya Kidedea ni transform kwenye hiyo beat.
Kumbuka kucheza na sana, hii ni mida ya wanga, warembo wanataka kupari.
So ni idea ambayo nilikuwa nayo, lakini nikaenda kuiperfect nikiwa Kenya. Kikubwa ambacho naweza kusema, niko in position ya watu wengi wako willing kufanya kazi na mimi, na napata request nyingi za kufanya kazi nje na ndani ya nchi. So kuhusu Kidedea kwenye upande wa production ya audio haikuwa na gharama yoyote kwa sababu nilikuwa niko requested kufanya hiyo kazi. Na kwa upande wa video ya Kidedea pia haikuwa na budget yoyote kubwa kwa sababu niko na director ambaye anafanya hiyo project, ni director ambaye tunafanya kazi pamoja, ndio amefanya video yangu ya Garagasha, anaitwa Andy Zabron. So haikuwa na plan, lakini Kenya nilienda kufanya video nyingine ambayo nimefanya na huyo mzungu wa kutoka Israel. Hiyo ndio ilikuwa na budget, na budget yake ilikuwa it's like ni budget ambayo niliweza kuhire vifaa sana, kucover cost za location na mambo ya transportation. So sipendi kuongelea sana in terms of figures, lakini ni budget tu fulani ambayo ni reasonable ya kufanya video nzuri ambayo watu ikitoka wataweza kuiona na kuona ni video ya budget. Kikubwa nafikiri labda Wakenya wanapaswa kujifunza kwa Watanzania vitu vingi, sio sisi kujifunza kwao vitu vingi, kwa sababu uchaguzi wa Kenya mara nyingi ni uchaguzi ambao inapofikia uchaguzi ni uchaguzi kweli, yani ule mtu yuko tayari hata kupigana na mwingine ili mradi mambo yakae sawa. Lakini sisi kwetu huku inakuwaga kiasi hiyo haipo. So na ndio maana Kenya kipindi cha uchaguzi watu wengi ambao wanaishi Kenya wanaondokaga, wanakimbia kama ni mjini wanaenda vijijini. Watu wengi sana inatokea hiyo situation. Na mimi nilivyokuwa nimeenda kufanya video, watu wengi tulikuwa na, kila tukiplani kitu wanasema wanataka kuwahi kwenda kijijini, wenyewe wanaita ocha, tunataka kwenda ocha. So kwa sababu wanataka uchaguzi upite, kwa sababu uchaguzi inakuwa ni vurugu, na hata matokeo yakitangazwa inakuwa ni vurugu. Hata hapa kuna sehemu nyingine baada ya uchaguzi, kuna sehemu nyingine mpaka sasa hivi hawajatulia vizuri. So hiyo ni kitu cha tofauti ambacho sisi wa Tanzania hatuna hicho. Si mara nyingi vitu vyetu vinaisha kwa amani na kwa utulivu. So nafikiri hicho ndio sisi ambacho tumewazidi wa Kenya. Lakini pia ni watu ambao ni wazalendo na wanapenda nchi yao. Yeah. Kwa Tanzania kuna watu wengi ambao wametuinspire kwenye music, kwa sababu sisi wengine Tumekulia katika mazingira ya music tukiwa inspired na watu, lakini watu walioni inspire kabisa kwenye industry yangu ni kaka mkubwa ambaye ni mheshimiwa mbunge wa Mbeya, Mheshimiwa Sugu, na kaka mkubwa Professor J ambaye naye ni mbunge pia. So ni watu wakubwa ambao wameni inspire. Nakumbuka mimi wakati niko shuleni nilikuwa na kalili nyimbo za Sugu na nyimbo za Professor J ndo naimba. Na hata ukizingatia kwenye uandishi wangu sana napenda kuandika message ambazo zinakuwa ni kama watu wao wa aina hiyo walivyokuwa wakiandika. So ni watu ambao wameni inspire kwa Tanzania. Kwa Afrika sikuwa na watu specifically ambao wameni inspire, lakini nilikuwa napenda sana kazi ya Lucky Dube. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Ni mtu ambaye nilikuwa nikikaa, nilikuwa napenda music ya hip hop, nafanya music ya hip hop, lakini ukinikuta nasikiliza muziki nyumbani, nilikuwa nasikiliza nyimbo nyingi za Lucky Dube. Na pia nilikuwa napenda muziki wa marehemu Blender Face. So ni hao watu wawili ambao wameni-inspire sana Afrika na wamenifanya nikafanya vitu vya tofauti pia. Najiita King of Love Stories. King of Love Stories inakuja ni kwa sababu nilikuwa ni mtu, mimi ni msanii wa kwanza wa hip hop Tanzania kuwa na matukio mengi sana. Mimi ni msanii wa kwanza wa hip hop kufikisha 1 million views on YouTube kwa wasanii wa hip hop kwa nyimbo ambayo ni ya mapenzi. Pia mimi ni msanii wa kwanza wa hip hop kufanya nyimbo ambayo ya mapenzi ikaleta comments za wasanii wengi kwamba ni nyimbo bora, wimbo wangu wa Kipimo cha Penzi. Na pia mimi ni msanii wa kwanza kutoa album yenye nyimbo 18 ambazo zote ni nyimbo za mapenzi, na album hiyo ilikuwa inaenda kwa jina la Love Stories. So from there watu wengi wakawa wananiita mimi ni LL Cool J wa Bongo. Wasanii wengi wamekuwa wakipendekeza hivyo kwamba mimi ni LL Cool J wa Bongo, kwamba mimi ndio mfalme wa nyimbo za mapenzi. So hicho nadhani ndio kilichonifanya mimi nikawa najiita King of Love Stories. Na ukisikiza tungo zangu za mapenzi ni tungo kweli za mapenzi, sio za kugusagusa.
Astara Vaste, wapi unakwenda nikufuate, usiache nikaenda nikamate, onyesha ulichopewa ili nidate, kwako nimelewa usiniache, tafurahi ukiridhika na kupata raha, nipe dry moko fanya fasta ma, iwe na Ibongo ama Kampala, kote tutafika usiwe na papara paparas na mwaga radhi, piga picha shazi niweke wazi, mimi na huyu manzi tuna date et you wanna know more about sex, yes, basi tutacheza na kuswet ket chini ni kuseti ni kupet best, nipe uhakika niamini, ikiwa utaridhika na mimi tajua nimewini. Astara Vaste, Astara Vaste, Astara Vaste, Astara Vaste.
Kikubwa ambacho naweza kukizungumzia kuhusu, sidhani kama sana wasanii wa Mbeya wana unit, sijaiona hiyo element sana, but ambao wanayo na, ni kitu kizuri. Lakini msaada wa kwamba nimesaidiwa na msanii, hapana. Nimekuwa nikijisukuma mwenyewe kwa muda mrefu na nikipushi, but nashukuru sana kwa Mheshimiwa Sugu na Izo kwa sababu wamekuwa wakiwakilisha mkoa wetu vizuri, na pia nilipowaomba washiriki kwenye kazi yangu ya Garagasha hawakuweza kunisumbua kitu chochote. Kwa hiyo huo ndio ushirikiano ambao nimeupata na kwa kiasi kikubwa. Lakini kwamba nimepata support ya msanii mwingine wa Mbeya, hapana. Na kuhusu unit ndo tunajaribu kuona kwamba at least na sisi tuwe na unit watu wa Mbeya. Wasanii ambao wamekuwa wakionyesha unit kwa Tanzania ni wasanii wa Arusha. Wasanii wa Arusha ndo kila sehemu utaona wana unit moja, lakini sisi mikoa mingine huwezi kuona hiyo kitu kwamba kuna unit. So lakini ni kitu kizuri ambacho tukiweza kukifanyia kazi kitaweza kuleta impact. Sina management na ni kitu ambacho pia natamani. Niko na team. Ninaposema team ni watu tu ambao wananisupport, kwa tunasapotiana, tunapeana majukumu, lakini sina management ile kwamba kuna mtu labda ana fund kwenye project zangu. Hapana, project zangu nafanya mwenyewe na natamani sana nifikie katika position ya kupata management, kwa sababu nimepata platform kama hii na umeniuliza swali kama hili. Natamani sana nipate management ya watu ambao wako serious kufanya kazi, kwa sababu nimefanya collaboration tangu nimerelease Astara Vaste, nimefanya collaboration nyingi nje na ndani ya nchi. Nimepata collaboration Nigeria, nimepata collaboration UK na nchi nyingine nyingi, lakini nashindwa kuzitoa on time kwa sababu kila kitu inabidi nijichange mwenyewe ndo nifanye video nzuri. Na ukizungumzia collaborations za kimataifa ina maana ni budget kubwa. So kama kuna watu wanaweza kuinvest kwenye muziki wangu, nakaribisha sana, tunaweza kufanya biashara. Apart from music, na mimi ni mjasiriamali, nafanya vitu vidogo vidogo, na print t-shirt zangu kama unaona hapa nimevaa brand ya Astara Vaste, na album zangu ambazo mara nyingi nimekuwa nikiuza mwenyewe mikoani, nikienda Nikienda Kenya huwa sipendi kwenda mikono mitupu, nabeba bidhaa kadhaa ambazo naona kule hazipatikani. Nimekuwa na network kubwa simply East Africa, kwa hiyo napeleka peleka vitu vidogo vidogo, lakini niko katika dream ya kuhakikisha naweza kuwa na product nyingine kubwa ambazo zinaweza zikanitambulisha na zikanibrand kama artist. Lakini so far ni hivyo vitu vidogo vidogo vinanifanya niweze kusurvive, na pasipo kusahau pia niko na jamaa zangu wengi ambao nimetoka nao mbali, so na wana appreciate ninachokifanya, wanaweza kucontribute kidogo ninapokwama kwamba mwanangu umekwama hapo, fanya hiki kitu, fanya hivi. So wapo hao ambao wananiboost, siwezi kusema, but so far ni hivyo ambavyo vinanisababisha niweze endesha muziki wangu. Vitu vichache nataka watu wajue, beef inapotokea beef ni kwenye art, hiyo iko correct, lakini inapotokea beef inaingia kwenye personal life haiko correct. Inatakiwa watu kama wana beef kwa kazi zao wanashindana. Kwa mfano sisi wana hip hop kuna kitu kinaitwa blagadosho. Blagadosho ni majigambo. Unaweza ukajigamba nikasema mimi ni bora zaidi ya Darasa kwenye lines zangu, so nikisema hivyo isichukuliwe personal. So ikija ikishakuwa personal, hiyo ni kitu kingine tofauti kabisa. So kinachotakiwa watu waweze kutofautisha beef za music na beef za kwenye personal life. So beef zinazoendelea kama zitakuwa ni za kuinspire mziki, si kitu kibaya, lakini kama sasa hivi ambazo zinaendelea zinakuwa hadi ni kwenye vitu hadi kwenye personal life, sio kitu kinachofaa. Mi naheshimu kila msanii na kila mwanamuziki. Nafikiri sisi wa Tanzania hatutakiwi kuwa na hizo group za kusupport vitu yani beef personals. Inatakiwa watu wasupport mziki wetu, kwa sababu sasa hivi sisi tuna position kubwa mziki wetu kuufikisha kwenye platform kubwa kama duniani. Tunaona wa Nigeria wanapita kwenye platform nyingi kubwa, lakini sisi tunashindwa kwa sababu sisi tunagawana watu sisi wenyewe kuanzia nyumbani. Yaani watu wanakuwa hata tayari wamshabikie msanii wa nje, lakini wasimsupport msanii wa nyumbani. Na pia inanyima hii ya kuwa labda na watu wachache, inanyima nafasi kwa wasanii wengi. Kuna wasanii wengi wana release kazi nzuri sana, lakini hazipewi nafasi kwa sababu kuna tu group za watu wachache ambao labda wanasupport tu watu fulani. So nafikiri ingekuwa tusupport, tujivunie Utanzania, tusupport muziki wa Tanzania, tusupport wanamuziki wa Tanzania waweze kushindana na wanamuziki wa kimataifa wengine. Mimi ningependa kuona tunakuwa na watu hata 10 wanaotuwakilisha nje ya nchi. Ingeweza kutupa maslahi zaidi na ingeweza kututangaza kama nchi tukapata. Kwa hiyo isiwe tusigawane Watanzania. Watanzania ni kwa ajili ya Watanzania wote. So Watanzania tusupport kazi za Watanzania wote. Inaweza ikawa ni kitu poa sana. Ngoma inakwambia kwanza T T T T T kidedea T T T T T kidedea. Baada ya mida ya kazi tunaruka magoma ya uswazi. Nionyeshe utamu kusudi, nishikwe na hamu nirudi, usicheze kizembe utabugi, nifanywe nipandwe na mudi. Simama dede, ruka debe, T T T T T. It's your boy AZMA, the African Ambassador. Pamoja sana.
Siesta, sie, siesta, sie, siesta, sie. Stream music. Kiuno umepewa na mama, ndo kinaleta lawama. Kumbuka kucheza na sana, hii ni mida ya wanga. Walembo wanataka kupari, masela anataka sukari. Watu wamesha kubali kwamba muziki ni kazi. Twende DJ, wape kazi, weka replay, waje kat. Yeah, kidedea.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu. Jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.